Kwa sababu as-sual muftah al-ilm, suala ndio ufunguo wa ilmu. Sasa ikiwa hujafahamu kitu, ikiwa hukuuliza ndio hufahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walahu wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa, sio?
Naam.
Huyu Sheikh Abdullah Shakuja. Tunasema Sheikh Abdullah, tunahitimisha hii aya 26, tunaingia aya 27. Kama una swala jana, maanake palikuwa na swala kwa sababu ya kunuti na mingineo, na tukajibu kwa ufupi
Leo sina swali.
Na tukasema naam.
Mimi na swali langu katika ile kusoma kule kwenye Nabii Sulemani na ile sisimizi kule. Swali langu ni kwamba ile sisimizi alimjuaje Sulemani kwa jina lake, alimjua vipi lake? Na alimtaja kwa jina lake pale. Kwa hiyo alikuwa na akili ya kujua kwamba ni Sulemani au alifahamu vipi kwamba huyu ni Sulemani?
Wajua Nabii Suleimani alayhi salam alikuwa ni maarufu, anajulikana kwa watu na kwa wanyama na kwa ndege, hata kwa sisimizi, unafahamu. Na wao au sisimizi wana umoja wao na serikali yao na maisha yao, na pia wana sharia kamili kama vile binadamu. Binadamu mambo yote kayasoma kwa waliomtangulia. Tuseme mambo ya nyuki haya ni serikali kamili, dola kamili hasa, na mambo mengi binadamu kasoma kwenye nyuki. Ile umoja ya binadamu ile kuunda mpaka wakaunda serikali, unafahamu. Basi nyuki ni vile vile, kuna kiongozi mle, kuna maaskari, kuna majeshi, kuna madokta, unafahamu, na wanajua, wanafahamu. Wewe tu na mimi ndio hatufahamu ile lakini wana serikali kamili wale, na akikosea tu mmoja, na wanajuana wenyewe mataifa kwa mataifa. Ukitaka kujua utakuta ile njia ya sisimizi ile, unaona ile njia ya sisimizi wanapita. Sasa wengine wanapishana, sio hamjaona, wanapishana, lakini katika kupishana kwao yule mwenye taifa yake hawapishani, lazima waamkiane, na kumkiana wanagusana hivi, alafu kila mmoja anaondoka. Lakini wale waliokuwa si taifa moja hawagusani,
Sasa
anapita tu, anapita tu, anamwona huyu si ushafahamu. Kama wewe leo utakuta mnakwenda kwenye safari huku unakwenda China wapi, ukimwona tu mahala mnapotoka nchi moja mnajuana, basi mtamkiana, mtaulizana habari na nini. Lakini watu wa kawaida mnapishana tu, yalla, siku nyingine hata salamu hampeani, mnafahamu. Basi ile shekhi ni dola kamili, wanapata habari, wana viongozi vyao, wanajua kama Nabii Suleiman ndiyo mtawala, ndiyo mtume, na habari wanapata, unafahamu. Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu kikidhibiti.
niongeza
Naam.
mimi nataka kujua tu nini hikima ya Allah. Wanasayansi wanamchunguza nyuki, kiongozi wa nyuki kuwa ni mwanamke.
Sasa nini hikma ya Allah pale kumfanya yeye awe mwanamke kiongozi?
Sasa Shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala kaumba vile anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa nini unakwenda kwenye nyuki usiende kwenye simba? Simba mambo yote anayofanya ni mwanamke, mwindaji ni mwanamke, mpiganaji hasa ni mwanamke, na mwenye harakati ni mwanamke kuliko yule mwanamume. Ushafahamu? Na huyu nyuki ni hali kadhalika. Sijui umenifahamu. Ili na sisi tusiwadharau wanawake, wanawake ndio muhimu kwetu. Kwa hivyo chukua mfano huu, nyuki kiongozi wao ni mwanamke.
Kwani hawanyuki kiongozi wao ni mwanamke au yule ni mzazi wao? Kuna kingi, kuna mfalme yule malkia ana mume wake,
Ndio kupunguza wale wanasema yule queen ndiye anaitawala ile koo.
yule ni mzazi.
Sasa anapotaka dume, ndio wanasema anapotaka dume kutoka yule queen, wakamfukuza madume wengi.
Sawa, wale nyuki wote wanazaliwa na yule.
Sasa akikufu ndiye atakuwa king wake, lakini yeye ndiye anayetawala ile kampuni.
Inshallah khair.
Hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, sisi hatuwezi kujua, kuna mambo mengine hatuwezi kujua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kila vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala na kukadiria na kujalia ufalme wao, ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamume, ikiwa nini, sisi tuatabir na yale matokeo yanayotokea, na bila shaka kuna hikma fulani sisi hatujui. Naam.
Sasa mimi nauliza hivi, hawa sisimizi wanaamkiana kwa kugusana pua zao. Hapa ndipo Waarabu wa Maskati walipochukua maamkiano na huku nao kugusana pua vile vile.
Wajua zile mustalahati za watu kila mahala na haya vile walivyokuwa mustalahati yao, wengine wanamkiana kwa pua, wengine kwa mikono, alhasili haya
Lakini Nigeria walikuwa mashauri.
hii mustalahati yao, lakini katika Uislamu hasa ni kuamkiana kwa mkono.
Kwa kuwa
Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam
kuamkiana kwa
akatupa ishara, tasafahu tasafahu yadhhab alghull min qulubikum, mwamkianeni kwa mkono, nafahamu, ili ipate kuondoka hikdi, chuki katika nyoyo zenu. Haya mambo ya pua na nini ni adati za watu wanazifanya, lakini Muislamu ni mikono. Wakati mwingine mambo ya pua yanaweza kusababisha hata maradhi, ni hatari sana. Hujui mtu ana maradhi gani huku mnakwenda kugusana pua, hujui ana maradhi gani mtu mnakwenda ku hiyo adati, na sisi hatuwezi kuyavunja adati hizo. Naam, kuna swala nyingine tunaingia katika aya mpya. Naam.
Ikiwa imamu anaswalisha baada ya kumaliza Suratul Fatiha asoma swala nyingine, lakini ule usomaji wake unasoma kawaida. Mfano labda katika Suratul Duha akaanza kwa akaendelea kama hivyo.
Vipi? Yeah. Anasema
Mfano
Yani kasoma nilivyofahamu kwa ghafla ghafla katika sura moja qaraa qira'atayn au
mwanzo mwisho asoma aya kama hizo, wadhuha wal-layli idha saja.
Akatumia Warshi.
Hiyo qiraa hiyo, unajua si kwamba maana yake hii qiraa ni makosa, hapana. Lakini sasa tatizo linakuja hapa, kuna watu wengine qiraa hiyo hawaijui. Sasa wewe usitimilie qiraa hiyo katika
sala.
sala, Kwa sababu utawachanganya watu, utaleta vurumai na itakuwa mashakil makubwa kwa sababu si watu wengi wanaijua qiraa hii kama wadhuhi wallayli idha ma wadda'aka rabbuka wama quli walal akhiratu khairun laka min al-uli walasawfa yu'tika rabbuka fatardha alam yajidka yatiman faawi wawajadaka dhallan. Qiraa hii ni ipo, unafahamu, lakini sasa usisome ndani ya sala. Sala ukisoma ndani ya sala unaweza kuleta vurumai, na inatakiwa imam awe ni ana hikma ya kukusanya watu wawe na umoja katika ibada zao. Sasa wewe ukileta namna hiyo, tulisemea jana kama unakumbuka, kama ulikuwepo darasani, nasema kuna watu wengine wanakunutu ndani ya sala, lakini kunutu hata hao kunuti haikuthibiti kwamba ni fardhi kwao au wajib, la, ni sunna, wao ni sunna, lakini kwa watu wengine haikuthibiti hii kunutu, unafahamu. Kwa hivyo mazali inatakiwa maimamu siku zote, mimi nasema maimamu inatakiwa kutane pahali pamoja, wazungumze mambo yao na nini. Lakini sasa matatizo tulionayo sisi ni mfarakano tu, kila mmoja anapenda mfarakano. Sasa hii ni hatari, na mtu huyu hatavuka siku ya Kiyama, havuki hata siku moja. Ikiwa na nia nini ya kufarikisha watu, huwezi kuvuka hata siku moja. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama, asijidai humu kunafahamu akaona hii kufarikisha Uislamu na kuleta ugomvi na kuwasababisha wahasimiane Waislamu. Hatari hatari sana ili swala, hatari. Na hii ndiyo maadui wa Waislamu, ndio wanaitaka hivi. Mtu kama huyu wako tayari hata kumpa pesa, wako tayari hata kumkumbatia mtu huyo, wako tayari kumsaidia, wako tayari na yeye pale atajiona kama yeye yuko katika haki, lakini bila shaka yeyote yuko ndani ya batil na kifo chake itakuwa kibaya sana, na sijui atajibu nini siku ya Kiyama. Tuogope sana ili swala. Ili swala ni ya hatari sana hii. Inabidi kila mmoja mheshimu mwenzake, na kila mmoja akimwona mwenzake anakosea anamfuatilia billati hiya ahsan, mpaka ampe hoja na burhan, mpaka na yeye vile vile yule anayo asijifanye naye ni mjuaji na kujua yeye anajifanya na elimu na anajua na nini. Hapana. Lazima tuwe na umoja sana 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 sana. Naam. Naam, tafadhali. Kuna naam, tafadhali Sharif.
Jana nafasi, samahani naomba radhi, jana nafasi ilikuwa ndogo, muda wa maswali si mzuri. Sasa nikakumbuka bora niulize mapema. Nilielezea mada jana kwa ufahamu wangu kwamba katika kiraa imamu anaposoma sura za juu au yani akawa hakuweka mpangilio, mathalani akaanzia Juzu Amma, baadaye akavuka ile raka ya kwanza, raka ya pili akaingia katika Tabaraka, katika utaratibu wa ilivyokuwa sio vizuri. Sasa je, akifanya hivi imamu, swala ile inakuwa batil au inakuwa vipi?
Msijafahamu anasemaje?
Nasema jana ulizungumzia utaratibu wa kusoma katika kusalisha, kama imamu kasoma katika juzu amma mathalan, pengine kasoma amma ndio alianzia, alafu raka ya pili akaenda akasoma Tabaraka. Nasema vipi katika hii sala inaharibika au inakuwaje?
Hatuwezi kusema sala inaharibika, isipokuwa watu wengine wanapenda nidhamu, faida. Mtu yoyote anapokwenda kufanya ibada, akifanya ibada anatakiwa yeye mwenyewe anatafuta kitu kilicho sahihi. Kuna mambo mengine Inaruhusiwa ndani ya sala ukija ukikosea inazibika kosa ile kwa sijida mbili baada ya kutoa salama au baada au kabla ya kutoa salama, inategemea ile kosa uliyofanya ni wapi. Lakini mathalan tuseme mathalan kusoma alhamdu ni fardhu, ni rukun katika arkan sala. Ikiwa kusoma sala taban inaharibika. Ikiwa umesahau alhamdu sala inaharibika. Ushafahamu? Ukiwa hukusoma kusudi ndio kabisa inaharibika. Lakini sura sasa, sura ni sunna, sio fardhu. Lakini sasa ile sunna ikiwa utaisahau uendelee na sala yako, usijidi sijida mbili za sahau kabla ya salamu. Ushafahamu? Na ikiwa utasema mimi hii ni sunna, kwa hivyo niiache, ukaiacha kwa sababu ni sunna, sala yako inaharibika. Kwa nini uiache? Kwa sababu gani uiache?
Sababu ni sunna.
Sio kwa sababu ni sunna, unaiacha kwa kusudi, sala yako taban inaharibika. Lakini ukija ukisahau sala haiharibiki, una sijida mbili za sahau kabla ya salamu, ikiwa unasahau ile sura hukuisoma. Lakini alhamdu ukisahau kusoma, hapana, hai sijida mbili ile haitaweza
Ukidhi.
kukidhi. Sifahamu. Sasa haya masail, masala yako wewe, wako wengine maulama ndugu zetu wako katika madhhab nyingine, hawezi hata kumfuata huyu mtu akiwa hana utaratili wa ile wa qiraa. Sasa inatakiwa imamu ajue hayo, asije kaleta mfarakano kwenye sala. Usifanye hivyo, hata ikiwa madhhabi yako wewe inaruhusu kufanya hivyo. Sasa usifanye hivyo, wewe nende na utaratibu zile alizozipanga Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa maana hiyo shekhe, nimefahamu kuna baadhi ya maimamu wengi mathalan katika kiraa ile aya ya mwisho tunaambiwa kwamba unaposoma aya inayoleta ishara ya kusujudu ulete sijida, sijda tilaawa. Kwa mara nyingi sana katika sisi huku hili halizingatiwi, hili nalo halina mwisho.
Lina mishkeli mkubwa hii, kwa sababu maulama wote wamefikiana, ukisoma aya ya sujud ya sijda ile, ukisujudu sala haiharibiki, ushafahamu. Lakini inakuja ikhtilaf kati ya maulama, ukisoma aya ya sijda ikiwa hukusujudu sala inaharibika, na wengine wanasema haiharibiki. Sasa inatakiwa wewe kusoma aya ya sijda inabidi usujudu, kwa sababu ukisujudu wamefikiana wote sala haiharibiki.
Kwa ile ni sunna.
Ngoja, ushafahamu, inabidi wewe usujudu. Ukisujudu basi hakuna hapa ittifaq maulama wote, hakuna anayesema kama sala inaharibika. Lakini usiposujudu sasa wamekhtalifiana maulama. Wako madhhab, nikisema maulama mimi nakusanya maulama wote, ikiwa kibadhi wa sunni wote maulama wetu wao, sio wadharau. Sasa wamekhtalifiana maulama kwamba Usiposujudu sasa, wengine wanasema sala inaharibika na wengine wanasema haiharibiki. Sasa wewe ndio nikasema mimi siku zote maimamu inabidi wakutane, waweke mkutano yapa baada ya miezi miwili mitatu, wajadili mambo ya ibada. Leo msikiti wengi sana hawana elimu, kila mmoja ana akijua kuadhini basi anaadhini, ikiwa anasomesha Qur'ani ndio ana asalisha, hana jualo. Mashakil makubwa sasa hivi, maafa makubwa sana, watu wanasali kabla ya time wengi sana. Ukisali utaona hiyo anaadhini saa 11 alfajiri hajaingia. Hivi sasa utasikia maadhana kila mahala kabla ya alfajiri. Sasa ikiwa kafunga mtu au almaghrib, kuna fahamu wengine wanaadhin kabla hata kutua jua. Mashakil makubwa, ni mtihani mkubwa sana huu. Sasa inatakiwa maimamu waeke mkutano, wakae pahali pamoja, madhhabi mbalimbali, hasa sisi hapa sana madhhabi ya Shafi'i na madhhabi ya Ibadhi ndio wako karibu sana, na ndio nabidi wakutane pahali pamoja maimamu wazungumzie kuhusu habari ya mambo ya ibada, mambo ya umoja, ndivyo inavyotakiwa. Lakini sasa kila mmoja mwingine, kuna madhhabi nyingine sitaji, lakini anapenda sana kwa dona unzi wao na ukafirishe unzi wao, unafahamu. Hawa sasa ndio wanawaathiri mpaka ndugu zetu Wasuni. Wasuni hasa kama nasemea Shafi wako karibu sana na sisi, hasa kwa Pemba na Unguja, hata ikiwa wako Hanaf tuseme ni wachache sana, kama kule Unguja kuna msikiti wa Hanaf ni wachache sana, lakini sana ni maibadhi wanaifuata madrasatu Shafiia, Imam Shafii, na maibadhi wako karibu sana. Sasa hawa watu wengine hawa wanajitokeza tokeza hawa, kuna fahamu anawadona wale wenzi wao, mpaka watu wengi wameathirika. Hao wengi sana ndugu zetu wa Shafi wameathirika kutokana na hiyo madhhabi nyingine inayotokeza mpya, unafahamu, wanawaathiri kweli, wanawala vibaya sana mpaka inafika hadi unafahamu wanayochukia maibadhi. Sasa kwa njia gani wanayochukia? Njia gani? Nizamu hakuna njia isipokuwa fitna tu. Sijui unafahamika. Mimi nawasikia hasa hawa Shafi hali ya kuwa wako karibu mno, hao Shafi wako karibu mno na maibadhi kuliko ukaribu wa hawa wanayo wa wengine siwataji, unafahamu. Sasa jambo kama hili Muislam lazima awe muntabihi, awe na akili sana Muislam, kwa sababu unapokwenda kabrini utakwenda peke yako. Hakufai huyu anayekuja kukushawishi wewe na kukuletea fitna na kugombanisha na ndugu yako ambaye uko karibu na wewe, unafahamu, hata kufaa kitu, hawezi kukusaidia jambo lolote. Sasa ukitazama sasa, wewe unamshawishi mwenzako, unamwambia huyu bwana hafai, huyu katika khawarij, huyu katika nini. Tayib, njoo basi utoa hoja yako ya kumshawishi mwenzako ili toa hoja yako. Wapi utaipata? Wapi unajenga? Wapi maana ya khawarij ni kitu gani na nini hasa? Hebu toa moja tu katika akida hii. Jambo hili ni baya sana, lazima Waislamu waamke, wao makini. Akili ya Muislamu bwana, haitakiwi Muislamu aja ababaike babaike, siwe Muislamu akili yake ina Allah Subhanahu wa Ta'ala katuteremshia Qur'an. Vipi mtu mwenye kusoma Qur'an na mwenye kumjua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Na mwenye kufuatiliza maagizo ya Mtume na usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi atababaika? Atakuja mtu kumbabaisha agombane na Muislamu wenzake. Hii akili iko wapi? Hii Qur'ani inakuja kufanya kazi gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kufanya kazi gani? Hata aje mtu wa kawaida akubabaishe wewe ili ugombane na Muislamu wenzako, ili amzulie Muislamu wenzako jambo ambalo si la kweli. Hii akili iko wapi? Sio inafahamika. Lazima tuwe makini Waislamu, lazima tuwe makini sana sana sana. Na mtu yoyote anayokaa akawatukana Waislamu, kafirisha Waislamu, basi mshtukie huyu mapema kabisa, mshtukie mapema kabisa na umfanyie upelelezi sana huyu, ilikuwaje? Naam, sema.
Ya mwisho, Shekhe, kilio chako kinasikika sana hapa Dar es Salaam. Jambo tutalifanya je?
Ha?
Nasema hivi, masikitiko yako, kilio chako kinasikika mara kwa mara darasani katika pande mbili hizi. Inapendeza sana watu wakae pamoja. Sasa leo ukienda kwa Shafi, ukienda kwa Ibadi na kadhalika, ambia kama kuna mtu aje, na huyu anasema kama kuna mtu aje. Sasa njia gani ifanyike ili watu wakutane mashehe, kwa sababu kuna dhima nyingine iko katika maulama, sisi wengine tusiojua tunaburuzwa. Sasa mashehe hawa ifanyike fikira gani ili wakutane? Si lazima watu wote. Mathalan wewe mwenyeji hapa, ni njia gani ya kufanya maimamu msikiti wa jirani na msikiti wa jirani, kukaa walau wachache, jambo lolote halianzishi na watu wengi, japo watu wachache, mkakaa mkafikia kwenye jambo ili huenda ikawa Mwenyezi Mungu akaleta nusura. Itumike njia gani?
Wajua mambo haiwezi kwenda mara moja. Hii dawa mimi nafikisha, ushafahamu, na inshallah Mtume sallallahu alaihi wasallam asema balighu anni walau aya, fikisheni kutokana kwangu yapo aya moja. Mimi hii naifikisha kwa Waislamu, unafahamu, kwa Waislamu waamke, unafahamu, atakayeamka basi ndio kufuzu kwake, kad aflaha almu'minun. Akiendelea kulala basi ndio ni hasara yake, atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Lakini mie nasema Allahumma inni ballaght, nimefikisha amana, nimefikisha. Tena mtu atakayekubali fawa, asikubali khiari yake. Naam.
Shehe, kwenye sala ya adhuhuri na alasiri, wengine anasema wanasoma alhamdu, lakini wengine wanasoma na sura. Sasa ipi ambayo inakuwa?
Kusema kweli, sisi siku zote hatupendi mambo ya ikhtilaf. Sisi hatusomi sura. Adhuhuri katika rakaa ya kwanza ni alhamdu peke yake, katika yote rakaa nne ni alhamdu tu, hatusomi na sura. Wenzetu wanasoma na sura, unafahamu, katika rakaa mbili ya mwanzo, lakini siri, hausomi jahr, unafahamu. Adhuhuri na alasiri, ushafahamu, ndiyo yenye ikhtilafu hiyo. Lakini maibadhi hawasomi kabisa, na kwa sababu kwa hawasomi hawakupata riwaya hiyo ya kwamba usome na sura, kwa sababu kuna dalili ya wadhih kabisa. Sala yoyote ikisaliwa jamaa, basi ikiwa pana sura inasomwa kwa jahara.
Naam.
Dalili mkubwa sana huo, ushafahamu. Na laiti kama pana sura, basi mtume aende soma kwa jahara, unafahamu, katika al-asri. Lakini hakuna dalili, si mtume wala masahaba wala nini, hakuna hiyo dalili hiyo, unafahamu, ya kuwa rakaa mbili za mwanzo wa dhuhuri, rakaa mbili za alasiri kuna sura.
Na laiti kama kuna sura basi angesoma kwa jahra, na hakuna hayo. Ushafahamu? Katika sala ya al-Isha inasoma kwa jahra, imam anasoma kwa jahra kwa sababu kuna sura. Lakini adhuhuri imam laiti kama kuna sura inasoma kwa jahra. Sijui umenifahamika. Lakini pamoja na hayo yote hayo jamani, weye ulifunzwa kwamba husomi sura, kaa hivyo hivyo, usisome sura, kwa sababu ndiyo mafunzo uliyopata na dalili uliyopata na hoja uliyopata. Ama yule anaisoma na sura asome na sura, lakini pasiwe na ikhtilafu tena ya kugongana. Wewe huna sala, wewe huna sala, wewe hivi, wewe hivi. Hapana, kwa sababu kuna mambo mengine ikhtilafu inakuja na inakubalika ikhtilafu na ufahamu wa mtu, lakini kuna jambo lingine hapana, ikhtilafu isiwepo. Katika furu' ziko ikhtilafu, na inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe, lakini ikhtilafu ikiwa katika aqida, hii ndiyo balaa kubwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusikhtilifiane katika aqida. Ishafahamika?
Hapo hiyo hitilafu iliyopo sasa, mfano imamu anasoma, wewe inabidi msubiri muda wote, lakini umekaa vile vile.
Unajua Saidi, hii swala linatakiwa mtu aisome afahamu. Leo watu wengi utakuta kuendesha gari tu au baiskeli hawezi kuendesha bila kujifunza. Baiskeli tu, sende mbali, inakwenda magurudumu mawili, ha? Unaweza ukaanguka wakati mwingine ukapata shida na tabu, lakini maksudi yako ni nini? Ni kupanda ile baiskeli, na ukishajifunza utakwenda vizuri sana. Sasa na mambo ya dini vile vile inabidi ujifunze, kwa sababu sasa ukijua kama mimi namfuata imamu anaisali anaisoma na sura, anaisoma na sura, na hata wao wenyewe hawaruhusiwi kusoma sura refu, wao wenyewe hawaruhusu, hao ni kuthibitisha kama kuna sura baada ya alhamdu, hawasomi sura refu kwa sababu wanajua kuna watu wengine wanawafuata hawasomi nini sura, kwa hivyo wanasoma sura ndogo, unafahamu. Na wewe jaribu ile alhamdu uisome kwa utaratibu, maanake kwa usisome mbio mbio ili usikae kimya, ushafahamu. Yote haya yanataka mafunzo, na kumfuata mtu kama huyu, unafahamu, hakuna tatizo, kwa sababu kuna mambo mengine Saidi yana, lakini kuna mambo mengine haikubaliki. Mathalan, mfano unamfuata mtu, wewe hukunji mkono, lakini yeye anakunja mkono, au sio? Zile harakati na nini kwako wewe ukizifanya kuna tatizo. Lakini sasa madhhabi yake ile ndiyo sunna na ndiyo alivyolani, lakini sasa kumfuata katika sala hakuna tatizo. Wapi tunapitia, njia gani tunapitia, hakuna tatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mutaawil, yule ana tawil na tawil aliyopata ikiwa sahih sawa, ikiwa si sahih tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na tawili yake. Sasa wewe ukimfuata hakuna tatizo inshallah. Lakini sasa mtu huyu huyu badala ya kuweka ile mikono ile ikhtilafu kwao juu ya kitovu au kifuani au wapi, ikhtilafu mbalimbali hizo ikhtilafu mbalimbali. Lakini sasa ukimwona mtu hakufanya hayo, akanyanyua mkono akaweka hapa kichwani, Huyu hafai kumfuata kwa sababu hakuna tawili aliyoawili hii
Kabuni mwenyewe.
Kabuni mwenyewe tu. Sasa inakuwa yule hana sala, au mtu unamkuta anasali halafu akafanya mikono namna hii na huku hiyo hamna tawili hiyo, unafahamu, hiyo haifai kumfuata mtu kama huyo. Lakini hawa mutawilin, unafahamu, na ikhtilafu, kwani wafikiri maibadhi wenyewe wanakhtilifiana katika masail mengi, masuni wenyewe wamekhtilifiana katika masail mengi, lakini iwe ikhtilafu yenyewe katika furu', isiyo ikhtilafu katika usul au katika akida. Hapana, hakuna ikhtilafu kati yetu kwamba ibadhi anasoma Surat al-Fatiha mpaka mwisho, unafahamu, Shafi'i anafika nusu, unafahamu, hamalizi. Ikhtilafu hiyo hakuna. Na ikiwa itatokea mtu huyu huyu ibadhi hakumaliza salat al-Fatiha, unafahamu, basi sala yake inaharibika, haifai kumfuata. Pia Shafi'i akifanya hivyo haifai kumfuata. Sijui unafahamu. Haya masail shekhe, inabidi wakae pahali pamoja maimamu, unafahamu, wajuane. Muhimu sana kujuana. Leo watu wanagonganishwa hawa nani. Kuna masail kama nilivyosema jana, masail mengi sana yanafanyika, nasema sisi tunamfuata imamu fulani. Kama tuseme mfano hii, assalamu alaikum wa rahmatullah, salamu moja tu, au sio? Lakini ndugu zetu wanasema nini? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haya, Imam Shafi kaichukua kwa nani? Si Imam Shafi hiyo kaichukua wapi? Kaichukua kwa Dhamam bin Sa'ib. Dhamam bin Sa'ib ni mwanafunzi wa Imam Jabir bin Zaid, na yeye anatoa taslima mbili, naye ni ibadhi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Unafahamu? Sasa kuna ikhtilafu nyingine ikiwa sisi hatujajua inaweza kutuletea mfarakano na nini. Muhimu kujuana, wakae pahali pamoja wasome, na wallahi wakikaa pahali pamoja ukisoma, basi watajua hakuna haya mambo ya chuki chuki, haya mambo ya chuki chuki na haya mambo ya ilani haitokei kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Muhimu ni upendo, kupendana, kusikilizana na kuwa kitu kimoja. Na kuna tena yeye mwenyewe yule atafuatilia, ataona ipi sahihi, kwa sababu ni maslahi yake mwenyewe, si maslahi ya mtu, au sio? Ile ibada inarejea kwake yeye mwenyewe. Naam.
Nasema tunapofuata imamu na nyingine vingine tunachelewa. Kuna baadhi tunakuta imamu amerukuu, yeye anafuata imamu, anafunga, analeta takbiratul ihram, alafu anarukuu na yeye, lakini baadaye hatumuoni kuisoma suratul Fatiha ya rakaa ile. Je, sala ile itakuwa imekamilika? Na swala nyingine,
Kwanza sura al-Fatiha Sheikh, ikiwa hukuisoma au unapunguza harfu moja tu, ukipunguza aya moja tu sala huna. Kwa hivyo tujue ina haya mafunzo inatekana mahala padogo, maswali madogo madogo haya ya kuunga sala na nini, bora iwe na msemo.
Sheikh, katika swala lake alilouliza hilo na kwamba alikuwa na hakumuona kuleta Fatiha, lakini wale wengine wao wakasema kwamba japo si hapo.
Sikiliza, nishakufahamu wewe unamkuta imam katika rukuu, sasa unakuja unamwahi pale, unasoma taujihi, unapiga takbir la haram na wewe una rukuu. Ukimpata kwenye rukuu, basi ile raka unafahamu unaipata, lakini sasa umekosa al-Fatiha. Ukikosa al-Fatiha lazima unyanyuke usome al-Fatiha alafu urejee.
Kwa watu wengine anasema Sheikh, ile swala imejibu kwa ujumla maana, lakini kuna kwa watu wanasema man adraka ar-ruku' faqad adraka ar-rak'a, wakaichukulia kwamba na ile al-Fatiha nayo
Hapana, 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 hiyo ni wako wengine Wanaisema hivi, lakini msije mkafanya hayo, ni hatari hatari, mtaharibu sala yenu. Mtaharibu sala yenu, ngoja sala yenu mtaharibu, na ni hatari kufuata kauli hii. Wala hakuna kauli hii kwa maibadhi hata siku moja.
Kusudia kwa wale shekhe ambao wao
Ndiyo wao kwao, ndiyo masala nyingine, ndiyo nakakwambia haya mambo ya ibada inabidi tusome mambo nyingine. Huyu anayesema hivyo bwana kakosea pakubwa sana, kakosea pakubwa, wala usije kamfuata, hata hao wenyewe wasije kafuata hili swala, kwa sababu bwana, kama nilivyosema jana, alislam juz'un la yatajazza. Uislamu ni kitu kimoja, hauwezi kukata kata vifungu. Kuna akwali nyingine, masaili nyingine ambayo masaili nyingine haifai kabisa kufuata masaili haya, hata ikiwa katika ibadhi au kwa ndugu zetu masuni. Wengine wanapenda sana haya mambo ya rukhsa rukhsa, uwepesi uwepesi, haya itatutupa pabaya sana, ni hatari sana. Ni hatari sana. Aha.
Unakuja kumkuta mtu anasali, imamu ameshafika raka ya pili, mnakwenda pamoja kwenye tahiyatu ya kwanza, mnanyanyuka mnamaliza mpaka tahiyatu ya mwisho. Yeye ananyanyuka kwa ajili ya kumaliza ile sala yake, lakini pia atakaa tena tahiyatu ya tatu. Ili vipi swala hili?
Ndio lazima akae tahiyati ya tatu, huna njia ushafahamu. Sasa tahiyati ya tatu vipi? Lakini usije kamaliza dua sasa
Ile ya mwisho,
ile ya kati ile,
yani utakupata imamu.
Usije kamaliza dua. Ukishafika ila Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ukifika hapa simama, wewe ndio ukalipe ile ambayo iliyokupita. Halafu tena ukikaa mwisho pale ndio Allahumma inna a'udhu bika min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salam. Inafahamika vizuri. Na hii sala ya kuunga hadi ikae tujue kuna ikhtilafu kati ya kuna ikhtilafu kati yetu sisi maibadhi wenyewe kwa wenyewe, lakini kauli kwa jamhur ni kwamba unalipa kilichokupita na umediriki unachokipata.
Naam.
Unafahamu. Na yuko kauli nyingine ambayo hawatumii sana maibadhi kwamba unachokipata ndio mwanzo wa sala yako na inayokupita ndio mwisho wa sala yako, na ndio wanatumia sana ndugu zetu Mashafi hivyo. Mkitizama jamani, hakuna kitu kama kusoma. Na kusoma usisome upande moja. Ukisoma upande moja, kusema kweli utakuwa na matatizo. Lakini soma upande zote mbili, hoja ukitizama unafahamu ndugu zetu Mashafi wanapita hivi, sisi tunapita hivi, sisi hoja yetu hivi, ndugu zetu wana hoja hivi. Hapa ndio utatulia katika ilmu. Hakuna muibadhi hata moja anayetegemewa na ikawa hajui madhahibi za Kiislamu zote. Muibadhi hawezi kuwa na thamani ikiwa unajua madhhabi yako tu, lazima ujue na madhhabi ya Kiislamu. Hujafahamu point moja moja. Mimi zamani nilipokuwa nasoma kwa Junaidi, Mwenyezi Mungu amrehemu, kama mnamfahamu Sheikh Abdul Qadir. Pale Kariakoo alikuwa na darsa kubwa sana, basi na watu wengi wanahudhuria wengi, ilikuwa si ikija masala basi natoa mkono, naambia Sheikh, lakini kwa maibadhi walipitia hivi ushahidi. Anashtuka sema ni hivyo. Anaambia naam, ni hivyo. Akaambia bwana, Hamtueleze kabisa, lakini shekhi sasa hamtaki kufuatilia, tutafanya nini? Hivi ndivyo, la si hivyo unakwenda tu kuingia darasani ikawa wewe huku unatoka huna kitu, unafahamu? Si basi una ha? Na watu wengi wanapatwa kwa njia namna hiyo. Sasa sisi maibadhi vile vile tuna ukasoro, tunasinzia sinzia, hatuna haja na elimu, hatuna haja na ni kila mmoja tu akishapata sehemu ya kupata kula basi ana na kile alichokipata kile basi ndio hasikii haoni, anapopata pale ndio pale pale tu, hataki kusikia mambo ya Shafi'i, hataki kufuata sala ya Shafi'i, hataki. Kweli ndio hii ilipo, siwezi hata mimi sifati ikiwa kakosea imam sawa, ikiwa ibadhi, ikiwa Shafi, kuondoa fitna nafuata, lakini nasali tena haya matatizo. Lakini wallahi laiti kama nakutana maimamu wanakaa pahali pamoja hakuna mtu atakayesali tena, sijui unafahamika. Na khilafu utakuta watu mbio wanakuja jamaa kwa jamaa, wanakuwa yale mapenzi na ulfa kati yao, na kila moja anamlinda mwenzake kwa kumtakia khair. Lakini sasa matatizo makubwa, ukienda wakati mwingine huku katika durusi zile ibadhi. Mimi siku moja time jamani ishafika, kuna mambo mengi nimepambana naye mengi sana. Mimi siku moja nilikuwa Sheikh Abdulwahab ndio ananifanya mimi kama ni mtoto wake, na mashekhe zamani wakitoka Misri makuraa wakati wa Ramadhani vile, unafahamu mpokeaji ni mimi. Mtu anambia na kombi ile kama unakumbuka. Basi tunakwenda zamani Zahiri pale ilikuwa wanapokea wageni pale juu, basi naopokea nikawapeleka pale makuraa. Basi ikawa tunakaa tunaulizana, we madhhab gani na nini na nini. Mie nikamwambia mie madhhab yangu Ibadhi. Ibadhi akashtuka sana. Ibadhi, ambia Ibadhi. Kwa nini, kuna jambo gani tena Ibadhi rohoni mwangu? Akasema Khawarij Ibadhi. Basi ikawa mimi wageni pale wanaanza kuja hivi sasa, laiti kama ni mjinga mjinga hivi hapo nani, basi ndiye shaka mie mwenyewe madhhabi yangu ndiye shaka, manake watu wanatoka Misri unafahamu, na majohi na makufia na nini na kila kitu. Sasa anasema neno kama yale, si lazima nishtu ni nani niwe dhaifu. Lakini sikuwa na dhaifu. Tunakaa tunazungumza, baada ya kuzungumza basi nikawacha apumzike, mimi nikatoka nikaenda zangu Upanga moja kwa moja kwa Sheikh Abdulwahab kupeleka ripoti. Na Sheikh Abdulwahab bwana mkali, wache maskhara. Sheikh Abdulwahab hapa hana mchezo. Nilifika kwa nikamwambia Sheikh, mimi kwenda kuwapokea wale wageni na nikawapeleka pale wapumzike na nini, lakini ilitokea hivi. Akasema a'udhu billah. Sheikh Abdulwahab miskini akamwambia Sheikh Ahmed, wache hao wajinga hao, hawana jambo lolote wanalijua. Hao wanajua kusoma sauti ya Qur'an na nini, lakini hawajui jambo lolote. Wewe stahimili tu, wewe stahimili tu inshallah. Basi bwana, tukienda tena, wajua tena fika maghrib, wakati mwingine mimi tasufuturu nyumbani, nafuturu wakati mwingine kwa Sheikh Abdulwahab, wakati mwingine ikiwa nafuturu peke yangu na nini, zile harakati zile tulikuwa. Wallahi kipindi hicho natamani nirejee, lakini wapi, natamani ile wakati ile nilivyoishi na maulama hawa na Sheikh Abdulwahab miaka 6 naishi naye hapa. Wallahi natamani ile kikao kile, ile maana ile maisha nilivyokuwa nikiishi. Basi na alikuwa mkali bwana, hapana mchezo, hana muhali, hana nini, hana Basi bwana, tukienda tena msikiti wa Kitumbini kule, wakakaribisha makuraa wale, wakasoma na nini tena. Nilipomaliza usiku tena maliza mimi nayo tu Sheikh Abdul Wahab tulikuwa pamoja na nini. Basi bwana, tukakaa tukazungumza, bwana walikaa waliweka sawa wale wakakaa sawa wale, ikawa tena wakaniheshimu kweli kweli. Ushafahamu lakini asema aliniambia wewe istamila, asema nitaweka sawa mimi wale, asema ndo jua ndo lakini sisemi mimi, ni watu wazito wenyewe kwa wenyewe, maulama, mimi nanukulu maneno yao tu na nini, mimi sina chochote na nilipata ile harfu tu kutokana kwao. Allahumma allimna ma lam na'am, Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma qawwi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al aqibatana khayran mimma nahnu fihi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.